Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hii inaenda kwa Waluhya. Hii nyege ya siasa Waluhya iko nayo kwa TikTok na kaswende kisonono. Wakisii walikuwa nayo juu ya Matiang'i. Narudianga hii kitu kila siku. Na kakuja nikamwambia Wakisii, hiyo jinga uko nayo hakuna mahali unaenda. Niliwaambia Wakisii, kura ya watu wa Nyanza Wajaluo ni muhimu sana kuliko kura wa Kikuyu wa Mount Kenya. Nikamwambia kura ya nyumbani ni muhimu sana kuliko kura ya jirani. Niliwaambia tena support ya nyumbani ni muhimu sana kuliko support ya jirani. Na nikawaambia tena umoja wa nyumbani ni muhimu sana kuliko umoja wa jirani. Hawakusikia. Nawaambia Waluhya, umoja ya nyumbani ni muhimu sana kuliko umoja ya jirani. Nawaambia nyinyi, kura ya nyumbani ni muhimu sana kuliko kura ya jirani. Nawaambia nyinyi Waluhya, hii siasa unapiga kwa TikTok ambao mtu akipinga Sifuna sasa unamblock, unamdrop. Wakisii walikuwa nayo. Wakisii walikuwa nayo juu ya Matiang'i. Tena walikuwa wasi sana. Ukiongea jioni wanakublock, wanakuuliza maswali, ukuuliza maswali wewe unadropiwa. Matiang'i yao ilifika wapi? Silibaki tu siku hizi Matiang'i nalala tu kwa mkutano. The same same pia Waluhya wanafanya juu ya Sifuna. Na Sifuna yenyewe hajasema hata anataka president. Afadhali wakati ile Matiang'i alisema. Sifuna mwenyewe hajasema. Ni hao ndo wanapush Sifuna. Ni kama baba yako na kupush kuoa. Na wewe hutaki kuoa. Nani anakuwa mjinga? Ni baba anakuanga mjinga au ni yule mtu napushiwa anakuwa mjinga? Mimi nilijua wale ambao hawajui siasa hii Kenya, Waluhya na Kisii wajui siasa. Wako na emotion nyingine siasa hawawezani nayo. Wako na speed nyingine siasa hawawezani nayo. Hawana hesabu, wako na feelings. Hawana hesabu, wako na feelings. Hawana plan. Hawana plan. Hebu niambie kabila wengi kama Wakisii. Yaani walikuwa wanabomolia Matiang'i akuwe president ya chama ya Jubilee, ambao chama ya Jubilee mwenyewe haiko popular hata pale inatoka. Si wajinga pia ni wengi sana. Haya, hawa wengine wanataka kupea Sifuna mwenyewe president. Sifuna mwenyewe hajafanya anataka president. Si ni ujinga? Wanataka kupea Sifuna president. Sifuna mwenyewe hana chama. Si ni ufala? Halafu hao ndio number one hapo kutukana watu juu ya siasa na wajui. Kwa sababu wako na wanawake ambao sasa siku hizi wamepata pesa ya kuosha vyombo nchi za Waarabu, wanatukana, wanaongea hapa, sasa wanajifanya wanajua siasa hapa TikTok. Leo kwa sababu kuna wasichana wengine wamekaa Europe, wanaangalia nyanya mzee na babu mzee, so hao ndio wako TikTok hapo wanajionyesha watu bila wanajua siasa. Au kuna wasichana hao watu wameolewa na wazungu wazee huko Jamani, wapi wapi, so wanakuja kwa TikTok wala kujifanya wanajua siasa. Waluhya, utakuja kulia bila Wakisii sasa wanalia. Matiang'i sasa hii anapata nini? Sasa Matiang'i umerudi anataka au sasa anasema hata tukipewa prime minister ni sawa. Uruke juu, unyambe, ukose kunyamba. Opposition United President ni Kalonzo. Hawa wengine ni others, ni takataka.